Kwa maelfu, ati wanaitakidi watu. Tazama itikadi hiyo, anna ra'sa al-Husaini, kwamba kichwa cha Sayyidina al-Husain radhiyallahu anhu madfunatun bilmasjidi almashhuri bimisra, ati kichwa chake kimezikwa, kichwa tu hivyo, kichwa tu. Hata sie bwana, si wajinga peke yao hivyo hawa, na sisi tuliambiwa Sharifu Musa we, Sharifu Musa we, kaburi kwa Sharifu Musa we, Sharifu Musa we. Hata mwisho ukihoji unaambiwa la, mkono wake umelala hapa. Ala, hivyo ghasia zote zipo na mkono hapa, kumbe sio mwili mzima, sio kama kichwa, unaambiwa pana mkono, mkono wake umezikwa hapa. Na Wamisri huko wameambiwa kichwa cha Saidina al-Husaini madfunatun, kimezikwa bil masjidi al-mashhur, kwenye msikiti mashuhuri bimisra, hapo Misri. Itikadi hii kwa hakika jahlun, ni ujinga bitarikhi, wa kutokujua tarehe ya Kiislamu na Waislamu. Kwa nini? Idh kutila al-Husainu bi Karbala, Saidina al-Husaini bwana ameuawa Karbala, hakuna sojua. Wadufina biha, na akazikwa hapo Karbala. Wannasu, na watu, innama yazuruna, hakika wanazuru pale Misri msikitini, khashaba tabuti, yani mbao tu, sanduku la mbao nalizunguka pale, wanuhasi, na masanduku mengine kwa shaba yametengenezwa, yamepambwa, yakavikwa maguo, yanatisha ajabu. Utaona kama Husaini kweli kazikwa hapa kweli, kwa namna hii hapa uko Husaini hapa lazima. Walufafatul qumashi, na kuzungoreshwa vitambaa alkhadra, vya rangi ya kijani, alghalidha, vizito vizito. Anasema mwenye kitabu kwa tamko hili, wallahi kwa jambo hili anasema fa inna lillahi, analeta tamko la istirjai, yani tamko la msiba, fa inna lillahi, hapa kwa hakika sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Inasikitisha mno kwa hakika watu kuzongea hapo kwa kupigana vikumbo na masugudi. Pana sanduku la ubao, pana sanduku la shaba limevikwa maguo, wakaambiwa hapa ndio ipo Husaini, hapa kaburi la Husaini ili hapa. Tena mtu atapigana mpaka aguse kwa mkono wake pale, angalau abusu mkono wake hivi labda, au patapitishwa vyuma, vyuma vile vimepangwa vikapangwa namna yake kama maiti, ikazungurishwa sanda juu yake, sehemu ya kichwa ikaikwa kama kichwa kichwa kidogo hivi, sehemu ya kifua ikafanywa kama kifua, na miguu kama miguu. Uone mtu anapigania kupata kugusa angalau. Na halafu dubasha lile lenye kupitishwa lile limechovya chovya rangi ya damu damu, na huenda ikawa sehemu ya kichwa haipo, maksudi vile upate ule msiba uwe mkubwa mno, na watu wanalizana na kulizana, wanapigania, lazima mtu apate kugusa pale, kisha abusu angalau mkono wake kidogo hivi. Anasema mwenye kitabu As-Sunan wal Mubtadaati, famata tafiquna, jamani nye, lini mtazindukana? Min jahalatikum, katika ujinga wenu huo. Wamata takununa, na lini mtakuwa nyinyi ummatan, ni umma ambao la taarifu, hautambui jengine ila sahiha, isipokuwa kauli sahihi ya Mtume. Lini watafika Waislamu kwamba hawatambui jengine isipokuwa kauli sahihi ya Mtume ndio wanaoifuata? Lini mambo hayo? Wala tataabadu illa bithabiti, na lini mtafika kwamba nyinyi msiabudie isipokuwa kwa kitu ambacho kimethibiti kwamba hapa ndio ibada ya kweli. Wa mata takhruju, na lini takhruju min ruusikum, lini itatoka kwenye vichwa vyenu hadhihi alabatil, batili hizi, waturhati, na upuuzi huu. Allahumma, akaomba dua akasema, Mwenyezi Mungu we, adriki hadhihi lumma, hebu udiriki umma huu, mbona unaangamia vibaya? Mwenyezi Mungu ndio wewe kutegemea. Adrik hadhihi lumma, uwahi umma huu, uzuie, unaangamia umma huu. Faya ahla ilmi, kisha akatuelekea wanavyuoni bwana, enyi wana wa vyuoni, kaifa taskutuna, vipi mnanyamaza? La kushangaza ni hilo, vipi mnanyamaza ala hadha shari, juu ya shari kama hii. Wa ya hukama almuslimina, na enyi mahakimu wa Kiislamu, ukutulu, amuweni moja katika mawili, uweni hadha sharra, shari hii isiwepo katika dunia, Au ikhsau, au fungeni midomo yenu, kaeni kimya, na mnakwenda yaumul qiyama kukabili miaka 50,000. Kila kituo katika vituo 50 atapita mtu kwa miaka 1000. Vituo ni 50 vya mahakama, na katika swala kubwa litakaloulizwa kwa wanavyuoni, wa ilmuka madha sana'ta fihi, na ilmu yako hebu tuambie uliifanyia kazi gani wewe. Vituo 50, kila kituo atakuwa na sota mtu pale kiasi cha miaka 1000. Ndiyo maana ikaja kwenye Qur'ani kwenye idadi tofauti, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun, halafu nyingine ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kule 50,000 huku alfa sana. Nini manake? Kuna vituo 50 vya mahakama ya Mwenyezi Mungu. Ukitoka kizimba hichi unaingia cha pili yake, ukitoka hichi unaingia cha tatu, mpaka umalize vizimba 50, na kila kizimba kimoja utapitisha muda wa miaka 1000. Hujamaliza kesi yako bado haijesha, unajibu ukijibu tu. Hapa amefika kwenye kituo cha kuyazungumza mambo yaliyozuliwa katika mwezi wa Muharram na katika siku za Ashura. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutujulisha yaliyokuwa ndiyo na atupe na uwezo wa kuyafuata bwana. Hakuna kitu muhimu kwetu sisi ni kujua yaliyokuwa ndiyo bwana. Maana asingekuja mtume kisha akaja mtume kisha akaja mtume, ila kuna mambo yameharibika, ndio ikawa kuna haja ya kuja mitume. Sasa ulifika wakati Muhammad akawa ndo mtume wa mwisho, wahi mpya hautokuja tena kwetu sisi, hatokuja mtume mwingine. Sasa ni kuyatizama ya Mwenyezi Mungu kwenye kitabu, ni kuyatizama sana ya mtume kwenye vitabu, mtume hikima yake, maneno yake. Basi Mwenyezi Mungu tunamuomba atujulishe kila lilokuwa ndilo, atupe uwezo kulifuata, na atujulishe yaliyokuwa sio, na halafu atupe na uwezo kuyaepuka vile vile. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub.